Jambo msikilizaji, na asante kwa kufuata makala yako ya kila siku Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika la Benevolencija linalozungumzia kuhusu uhusiano bora pamoja na utatuzi wa mizozo katika nchi za Maziwa Makuu, tukisema magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi na mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki huo tutazungumzia kuhusu hizo matamshi ya chuki na matukio ya kutengwa zinazodumu bondeni mwa mto Ruzizi. Tutatia mkazo kuhusu namna gani hiyo ni hatari kubwa kwa maisha ya kukaa pamoja kwa amani.
Katika eneo mbalimbali za jimbo la Kivu ya Kusini na pia katika mikoa fulani ya Maziwa Makuu, idadi ya watu ni wengi wanaotazamana kama mbwa na paka, na mizozo hiyo inaonekana hata kwa raia wa jimbo mengine, pia hata kwa wakimbizi. Ni kama vile katika maeneo la tarafa la Uvira na Fizi ambapo watu kutoka Burundi wanashutumiwa kwa maovu kadhaa. Kwanza, wanashutumiwa kuwa chanzo ya mabadiliko ya kijamii ama destabilisation sociale, na kwa kusababisha ukosefu wa usalama sababu ya kuwepo kwa vikundi vyenye silaha ambavyo viko nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hawa wanadaiwa kuwa pia chanzo cha uhaba wa ajira, kwa mfano katika marestora, hoteli na katika kazi wanazozifanya kama wafanyakazi wa nyumbani, kwa sababu wanakubali kazi yoyote na kwa mshahara wowote. Kufuatilia shutumu hizi ambazo mara nyingi hazina msingi, wakaaji wa Kongomani wanaoishi katika maeneo haya mawili wanaomba kwamba raia hawa Warundi watambulishwe. Viongozi wa moja wa Kongomani wataenda mbali zaidi na kuomba Warundi waondoke nchini Kongo waweze kurudishwa nyumbani kwao ama nchini Burundi. Hali hii inaleta hatari kwa wakimbizi Warundi waliopo katika kempi za wakimbizi za Uvira, ambapo wao pia wanashutumiwa kuwa chanzo cha ukosefu wa usalama katika eneo hilo la jimbo la Kivu ya Kusini. Mazoezi ambao ni hatari na inaweza kuwa na vinyume vibaya kweli, kwa sababu nchi hizo mbili ni jirani na raia hao wanaishi kando kando siku baada ya siku. Hali hii inaweza pia kuwa chanzo cha wimbi la kufukuzwa kwa pande zote mbili, hiyo ni kusema katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile nchini Burundi. Zaidi ya hayo, maneno haya ya chuki na unyanyasaji yanaweza kuwa na hatari kubwa kwa diplomasia ya majimbo haya mawili na baadaye kuacha mkoa wote.
Hatutashindwa kwa kweli kuchambua katika makala hii hatari ya maoni haya yote juu ya maisha ya kila siku ya wakaaji wa Kongo ya Kidemokrasia na Warundi. Pia tutagundua majukumu ya kila mmoja katika mapambano dhidi ya maoni haya yanayodhalalisha na ambayo yameelezwa zaidi kwa raia Warundi.
Kulingana na maneno haya yote, tutajiuliza maswali yafuatayo. Ni kitu gani inapelekea kuongezeka kwa matamshi ya ubaguzi kwa raia wa nchi zingine? Ni akina nani kabisa ndiyo wanaodanganya wakaaji ili kuanguka katika tabia hizi mbaya? Wanasiasa, viongozi, lakini pia wakaaji ambao ni chanzo la hotuba hizi za chuki, wanaelewa kweli hatari na uzito wa maneno haya? Je, wametumiwa? Je, kunaweza kuwa kweli wachochezi nyuma ya maneno haya? Je, hali hii ina hatari gani ya kidiplomasia? Jinsi gani basi kupunguza hatari mbaya hii ya kukuza amani ya kijamii ya kudumu ndani na nje ya nchi ya Kongo? Haya ni maswali makubwa tutakayozungumzia.
Walikwa wetu ni John Bashwira, mwanasaikolojia, Andre Biadunia, kiongozi wa shirika nyipya la raia pa Uvira. Tutakuwa vilevile naye Bwana Lunanga Filemon akiwa chef de bureau kunako territoire ya Uvira, kiongozi wa Barza Intercommunautaire Palweba groupement Bashimunyaka uko Fizi, Bwana Modeste Lwikesha Abangwa pia ni mwalikwa wetu. Mtasikiliza pia sauti ya wakaaji Warundi tuliozungumza nao kuhusu mada yetu katika kipindi hiki. Msikilizaji wangu, unaweza kuchangia katika kipindi hiki ukituma SMS kwenye namba 09 75 48 42 42. Unaweza pia kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka muji wa Goma na mimi Colette Salima kutoka mji wa Bukavu tunakuletea kipindi hiki kama vile kawaida.
Wache tuanzie kipindi chetu na jimbo la Kivu ya Kusini ambapo matamshi ya chuki na visa vya kutengwa dhidi ya Warundi wanaoishi Kongo vinaendelea kuongezeka katika maeneo nyingi za jimbo la Kivu ya Kusini, hasa katika sehemu ya kusini ya jimbo hilo. Hali hii inashangaza zaidi watu wa moja. Bwana John Bashwira anakumbusha tena ya kwamba wewe unakuwa mwanasosiolojia. Ulizo letu ni kwamba imekuwa kwa muda mrefu sasa matamshi ya kuchukia jamii za Warundi wanaoishi kusini mwa jimbo zinazungumziwa, na hawa wanashutumiwa pia mambo machafu kama vile mwanasosiolojia. Namna gani hali hii inaweza kuwa hatari kwa wakaji kwa pande hizo mbili, yaani nchi ya Burundi na Kongo?
Unajua kama genocide ilianza na yenye tunaita stigmatisation, kushotana kidole, huyu huyu huyu, wakisha kukusharge kukuwekea ki image kimoja hivi nyuma, na wewe unasikia kama hauko tena umoja na undugu pamoja na mwenye anakufanya vile, unakuwa mkujitafutia namna ya kujisauver na kujipatia maisha munjia ingine ingine, na njo ile hizo shitumu hazikuje bure. Yawezekana unaona tuko murejo ambayo iko na historia yake. Tuliweza kuishi kwanza ile magumu ya Katumba, ile kan ilifanya kwamba kila mmoja anakuwa na boga, hata wakaaji wa huku Kongo wanakuwa na boga, wanajiswali sisi ambao tulipata magumu na Wanyarwanda wa Interahamwe tuliwapokea mzuri, wakafika wakaishi na wakaanza kulima, kukukua magumu yoyote. Sasa hii turu inakuwa Warundi, na hii plaine, zone ya plaine ni zone ambayo inaishi amo watu wanaitwa Warundi. Watu wanakuwa na boga au watu hawawezi kujiweka pamoja na wakuje kutufatilia, njo ina cree suspicion, manque ya confiance kati ya hizo population. Aba biko banawaza kama benzabo ni babaya na hao wanawaza wenzao ni wabaya, na njo mwanzo ya mashutumu hii.
Ni kusema auwazia kwamba hao wakimbizi wote walitoka Burundi ni wabaya.
Hawawezi kuwa wabaya kwanza kufatana na hii proximite, sisi wote tunakuwa wajirani, sababu Rwanda, Urundi, Kongo tulipasha kuishi mamoja, lakini sasa haiko kila mtu anatoka kule njo wa mbaya, ila mtu akisha kushotewa kidole kila saa kila saa iko na mastigmate za mingi, anakia prendre connaissance ke huyu haiko ndugu yangu mwenye saa yote ananishutumu na kunionyesha kama mimi ni mubaya. Kumbe inabidi zaidi ya ile yote ni kuelewa kwanza kama tuko wamoja, tuko majirani, na sawa majirani inafaa kupatiana amani, sababu bila amani hakuna kitu kinaweza kuendeka.
Na Profesa John, shutumu hizo zinaweza kuwa na matokeo gani kuhusu uhusiano bora kati ya raia?
Matokeo ni mengi na ni mabaya, sababu unasikia kama wewe ambayo unashutumiwa kila saa kila saa, utatafuta moyen de defense, na ukatafuta moyen de defense njo ile inakwaka inafanya kwamba tunajilipishia kisasi, na kujilipishia kisasi tunajua kama tuko wadogo, na gisi tuko wadogo inatubidi tujiweke pamoja. Hiyo tunasema kujisolidarize, tukree une force ya pamoja kusudi tujidefendre. Ya pili, ile manque ya confiance tatuma ko kazi tungelifanya pamoja, swat kutumika, swat kilimo sa vile ilikuwa mbele na wautu me tunaanza kuogopa, huyu mtu nikampa kazi hata ifanya ngizi anapashwa kuifanya, huyu mtu nikafanya hivi vitu havitatembea mzuri ngisi vinapasha kutembea. Unaona tunakuwa éloigné kila mtu kivyake, na hiyo njo danger yenye nabeba kuima vitu ya mavita kati ya watu.
Na hiyo hali inaweza kuhamisha uhusiano kati ya wananchi wa Kongo na Burundi.
Sherti ikwamishe uhusiano. Peuple mbili munaishi pamoja, munafanya maéchanges commerciaux pamoja, awa wanavuka wanaenda, na wale wako kule wanaikala wanawazia kama kule njo wanaweza kupata amani. Sasa tunaimana wa amani Kwa hiyo tunajiexpose tena mutuellement.
Kutokana na shutuma hizi, namna gani hao wakimbizi toka Burundi wanaweza ishi?
Kwanza ni kuacha hypocrisie. Ya pili ni kuelewa kama wanakuwa wakimbizi, wabakie ndani ya malimite ya maprivilege zao, wasitafute kuenda tofauti au mbalimbali na yenye wanapasha kufanya, sababu wakongomani wanakuwa na wazia wanajua kama hawa watu wanakuja polepole, kisha wakisha ikala wanakuwa wakitupiganisha na kutafuta kujiakapare na mwingine, ina créer incompréhension. Na mwanzo ya suluhisho ni kujikaza kutoka muhali ya suspicion, kuacha kukia kuvamia, kama ni kutafuta kwa kuishi mzuri na watu, kucollaborer mzuri na kuepuka ile yote ya vishawishi, sababu nakutana mara mingi wale wa réfugiés wana problème, wanaishi mzuri na wengine wakaaji, lakini wako manipulés na ingine ma instance na balidere yabo benye balitoka kule, na ile inakia barudilia tena mumabaya. Sasa.
Kama vile unatoka kuifuata, wageni wote au wakaaji kutoka nchi jirani wote si wabaya. Kwa hivyo umuhimu wa kuishi kama ndugu, kupendana na kuheshimiana, wazo ambayo inashirikishwa pia na kiongozi wa shirika nyipya la raia pa Uvira, Andre Biadunia, ambaye anafikiria kuwa ni wakati kwa Wakongomani kuacha na kukataa kutumia maneno ya aina hii ambayo yanaweza kweli kuwa na matokeo mabaya siku za usoni.
Tunajua kwanza kama tunakuwa na ujirani mwema sisi na Baburunde wenzetu, na wakati wanafika hapa wengi kati yao huwa wanajishughulisha na kazi za kawaida, lakini unapokuta tunakuwa na usalama mdogo hapa, mara nyingi unakuta Warundi wanaanguka katika ile mitego ya kuyumbisha usalama hapa, na hiyo ndio inakuwa mojawapo ile ya kusema wanaparticipe zaidi mavitu ya kuyumbisha usalama hapa mjini kati. Hasa pia huko nasikia mainfiltration inafanyika, wanasema wamoja wanatoka Burundi wanaenda kwenye nyanja za juu, na wengi wanaanza kuwaza kwamba labda Burundi inakuwa na plan mbaya kwa Kongo kama gisi tuliona tena mnonansis.
Unafikiri ni kawaida raia kuwabagua Warundi na kuwazuia kuwapa kazi?
Ile tabia ikifika, yaani itakuwa ni kosa. Hata Burundi wakongomani wanafanya kazi. Ukifika kwenye kata, mfano kamate Buyenzi, kamate Bwiza, kamate Kamenge, wakongomani ni wengi zaidi kule na wanajishughulisha na makazi ya kawaida ya mikono ya biashara. Sasa tukisema kwamba tuanze kukatalia Warundi wakija hapa tusiwape kazi, itakuwa kosa, lakini tuna wenyewe wanapaswa kujikonforme na masharti ya nchi. Unakutana kwa wanasema kwa mfano mtu anapaswa kutumikia dala 3 kwa siku, lakini wao wanapokuja wanasema dala 1 mimi niko tayari. Ile inakuwa ndiyo mwanzo ya wakongomani kusema kwamba Barundi wanakia kutuharibishia kazi Kongo.
Na namna gani, Cordo Andre, hali hiyo inahatarisha jamii zinazoishi eneo lako? Na je, kuna utengano wa kweli kati ya Wakongomani na Warundi?
Hapana, utengano kati ya Warundi na Wakongomani haupo, yafaa tu préciser. Même si wakikamata Burundi iko nafanya mambo yake ya hovyo ya kuyumbisha usalama mdogo, hawawezi kuuliza alikuwa kwa nani pour que waende waatake ile famille. Yaani sanction kama ni kufungwa, anafungwa mwenyewe na haiwezi leta ile matata alikuwa kwa nani na ule naye mumulete hapa. Inaweza kufanyika mkadri ya enquête kujua je alikuwa na silaha aliacha wapi, lakini kusema kwamba watatatiza mafamilia sijawahi kusikia hiyo.
Na pendekezo lako ni gani kwa watu wote ili kupiganisha shida hilo linalokuwa na vinyume kadhaa kwa raia wa pande zote mbili?
Watu wanapaswa kwanza kujua kwamba yafaa tupendane sisi kwa sisi, mtu muone mwingine kwamba kama kiumbe cha Mungu, na anapokuja hapa kila mtu anakuwa na madhaifu yake, watu wanaweza kuchukuliana. Mgeni anapokuja tusimuone kama ni adui. Yaani sisi hapa kama shirika la raia tunalowaambia Wakongomani na Warundi wote tusilete mambo ya kuyumbisha usalama mjini kati na nyanda za juu, na ile italeta amani, watu watapendana zaidi, na wengine wataogopa kuja kushawishi vijana kuambia twende katika hali ya vita, kwa sababu wamewaona wanapendana na wanafanya kazi kwa umoja.
Mpendwa msikilizaji, baada ya kusikiliza kipande hiki cha mziki, wacha turudi kwenye studio hii kufuata Bwana Lunaga Filemon, mkuu wa ofisi katika usimamizi wa eneo la Uvira, ambaye anathibitisha kutokufahamu hali hii, lakini anafafanua kuwa ikiwa hii itatokea kuwa kweli, wakaaji wanapaswa kuacha tabia hii, na anaalika kila mtu kuacha tabia hii na kupendelea amani ya kudumu katika jamii.
Nafikiri ya kwamba kushtumu mtu mwingine, kumkashifu mtu mwingine kwa namna hiyo zaidi ya wakimbizi, nafikiri ya kwamba sio jambo nzuri, kwa sababu tunajua kwamba mtu ikiwa anaitwa mkimbizi ni kusema kwamba anatoka katika nchi yake pana matatizo, anatafuta amani katika nchi jirani. Sasa ikiwa mahali ambapo anafika ndio anaanza kumshtumu mambo ambayo hatendi, nafikiri kama sio jambo nzuri. Na kushtumu mtu ni kwepesi, lakini kuonyesha ukweli ndio jambo lingine. Nafikiri kama ikiwa kuna ile hali ya kusema kwamba kweli hawa wakimbizi wanahusika na jambo moja ama nyingine, tuna vyombo vya usalama ambavyo vinahusika na kuweza kufuatilia mambo kama ile, ni kupeleka ripoti kwenye vyombo vya usalama, watafuatilia. Tunajua kwamba mkimbizi anakuja leo iko hapa kwetu, kesho na sisi tutakuwa kwao. Ikiwa sisi tunawatendea mambo mabaya kama yale huku, na sisi pia tutaenda nyumbani kwao, wanaweza kutendea vile vile, sio jambo nzuri.
Mnafikiria kwamba watu ambao wanaosema maneno kama hayo ya kashfa huwa wanajua madhara yayo na kama inaweza ikaleta hata kubagua watu ama division entre ile makomunote mbili?
Nafikiria kwamba wenye kufanya hivyo hawajui chochote. Ni vema wajue kwa sasa ya kwamba ile hali ambayo wanakuwa nao ya kushtumu wengine, kushuta wengine vidole, ina madhara na wao wenyewe wanaweza kuwaletea matatizo.
Ikiwa tu hali hiyo itaendelea kuripotiwa, inakuwa na madhara gani kwa uongozi wa ile maeneo nyinyi kama vile viongozi?
Ninafikiria kwamba madhara yako mengi, kwa sababu kwanza wale wakimbizi wataishi katika hali ya woga na hali ya wasiwasi, na hiyo sio vizuri, kwa sababu sisi serikali tuna jukumu ya kuweza kuwakingia wakimbizi usalama na kuishi nao vizuri, na ikiwa wana matatizo tunapaswa kufuatilia matatizo yao.
Na ikiwa sio wakimbizi tu, kwa maana kuna hata wengine watu ambao ni Warundi wanatoka wanakuja kufanya kazi huku, nyinyi kama vile viongozi huwa mnatarajia kufanya nini katika hali ya kufanya wale watu waishi katika amani na wachana maneno ya kashfa?
Cha kufanya kwa upande wetu sisi ni kuhimiza wale wa vijana ambao wanashota wakimbizi na watu wengine vidole kwamba ni wao wanakuwa chanzo ya ukosefu wa usalama. Nafikiria kwamba ya lazima ni kukubali kuishi nao, kwa sababu wale wana kati yao kuna wale wanaitwa wanakuja kufanya kazi huku, wanalima mashamba, shamba ni zetu sisi Wakongomani. Ikiwa kama tutaendelea kuwashota vidole, kesho watakuja hapa. Nafikiri kwamba ya lazima ni kuweza kuishi nao na kuweza kuwaonya kusudi wale ambao wanakuwa na tabia kama zile, ikiwa watapatikana waweze kuacha. Ile ndio lazima kwetu sisi. Na pia vile vile tuna shirika ambayo inahusika na wakimbizi, nao pia tunakuwa na mahusiano nao. Ikiwa kama kuna watu wa namna vile, tutawaonya pia waweze kushauria wale wakimbizi waweze kuacha zile tabia.
Kwa upande wake kiongozi wa baraza la jamii ama Barza Intercommunautaire Palweba katika groupement ya Bashimunyaka wilayani Fizi, Bwana Modeste Lwikesha Abangwa, kesi hizi ni za kawaida sana katika eneo la Fizi na hata katika maeneo mengine ya mkoa, lakini alipendekeza kwamba mazungumzo yaweze kufanyika kati ya jamii hizo mbili ili kumaliza hali hii. Kwa yeye, wageni tu ambao wanatenda kweli maneno machafu nchini DRC ndio wanaweza kurudishwa nchini mwao.
Cha kwanza uelewe kwamba Warundi inaonekana kama vile ni main d'oeuvre ambayo ni ya chini sana. Main d'oeuvre tukisema kama ni watu ambao wanafanyishwa kazi lakini kwa hali nafuu au kwa bei nafuu, na ile kwanza inaleta uhasama katika wale wafanyakazi wa zamani waliokuwa wakifanya kazi na wao ambao wamekuja siku za usoni hapa, ikionekana kwamba watu wanaanza kuwategemea kuwatumikisha wao, sababu wao wanaomba hela ndogo kulikoni wale ambao walikuwa wakifanya kazi zamani. Hiyo kwanza inaleta hiyo tatizo katikati ya watu. Pia matatizo mengi yanaonekana wakati huu sasa ambao ni wakivita, ambao wao wanakalia kwa sehemu hizi wanazokalia kulikoni mbele, ukikuta kama vile matatizo ya wizi, ujambazi na mambo mengine mengine, na hiyo yote husababishwa wamoja wao, sio wote, wamoja wao ndio wana matatizo, lakini wengine ni watu ambao hawataki mambo ya matatizo kama hayo ambayo yanaripotiwa kwa sehemu hizo.
Hali hii inaendelea kuonekana mara kwa mara katika eneo hili la Kivu ya Kusini. Unafikiri ni kwa ukosefu wa kuketi pamoja kwa majadiliano au kwa mazungumzo ndo kunapelekea vitendo kama hivi vya kuonea Warundi vinazidi kuendelea?
Ndio tatizo la kwanza ni ile kutoketi pamoja, kujadiliana na kupata solution kwa pamoja. Hiyo ni moja, na pili, Ni katika mmoja anafanya kazi alafu inaonekana ni wote wamefanya, ndio tatizo ile ambao Wafaransa wanaita generalisation. Kitu kimoja au kitendo kibaya au kiovu ambao kimetendwa na mtu mmoja alafu anachukua ni wote wametenda. Ikumbuke kwamba katika jamii kuna watu waovu na kuna watu wema, na si kwa jambo moja wala nyingine tuhakikishe ni wote wamefanya hivi, si lazima. Na ile kuketi na kuchukuliana mawazo na kuoneshana mambo ambayo watu wanaweza kuweka pamoja ili amani iwepo ni ya muhimu zaidi kuliko ni kutupiana maneno. Haiwezi kuleta solution yoyote.
Raia wanapendekeza kufukuzwa kwa Warundi wanaoishi kule Uvira wapate kurudishwa nchini mwao. Unadhani hiyo inaweza kuwa suluhisho na namna gani kwa kufikia?
Ndio hiyo sione kama itakuwa suluhisho mwafaka, sababu ikumbuke kwamba Warundi wanapatikana Uvira na wengine wa Kongomani pia wanapatikana Burundi. Kufukuzwa kwa wamoja bila kufuata maanani fulani fulani ya kuangalia nini kimetokea kibaya kwa ajili ya huyu wala yule, inaweza ikasababisha tena vitendo viovu kwa wale Wakongomani ambao nao wanapatikana Burundi. Tupendekeze tu kwamba yule ambaye ametenda vitendo viovu ni yule ambaye anapaswa kuwa repatrié, anarudishwa, na ikiwa ni Mkongomani pia ametenda vitendo vibaya Burundi, ni yule anarudishwa. Lakini kusema Warundi wote na wengine wanakaa vizuri, wana vikaratasi vya kuketi, wanafanya kazi zao kama kawaida, waonekane tu wote warudi, haiwezi kabisa ikawe solution mwafaka.
Msikilizaji, tumefata pamoja jinsi matamshi ya chuki yanaonekana katika jamii za Warundi na Wakongomani. Wacha sasa tuende Burundi, nchini hii inayopatikana kwenye mpaka wa DRC. Hapo Warundi wengi wanafuata kutoka mbali hali za ndugu zao wanaoishi Kongo. Namna gani matamshi haya ya chuki dhidi ya Warundi na tabia hiyo mbaya inazingatiwa nchini Burundi? Ni njia gani zaweza kutatua shida hii? Minakualika kufata maneno ya Warundi hawa wachache ambao tuliojiana nao nchini Burundi.
Twebwe nk'Abarundi turi mu Burundi, iyo twumvise ko hariho abantu bene wacu bari muri Kongo bafashwe nabi, vy'ukuri Abarundi ntibavyakira neza. Urumva ko umuntu mwene wanyu, so wanyu ari mu kindi gihugu yagiye guca ingero, ukumva ingero yaciye ntishoboye kuyizana mu gihugu c'amavukiro ngo azogaburire umuryango, kandi mu gihe yaba yagiye kurondera intuze irasiyo, akarondera ivyotunga umuryango, hama bakabimwaka, ico gihe twebwe ntabwo binezera mu bisanzwe.
Huyu anasema kuwa wao kama Warundi ambao wanaishi Burundi hawafurahishwi na kusikia kwamba kuna Warundi wenzao, ndugu zao walioenda kutafuta maisha Kongo, ambao wananyang'anywa mali zao au wanashikwa vibaya. Anasema kwamba hali hiyo haiwezi kuwaridhisha kama Warundi walikuwa wanatarajia kuona ndugu zao waliotembea kwa lengo la kuwatafutia maisha wakirudi bila lolote.
Icokorwa nuko abategetsi b'Abarundi n'abategetsi b'Abakongomani bovugana kugira ngo berekane nti Abarundi bari muri Kongo bagiye guca ingero boca aha, nibatahe baca aha, nibatahe aha turahuguruye, kuko no mu Burundi hariho Abakongomani bari mu Burundi bifuza nabone gutaha mu gihugu cabo.
Anasema kuwa ni bora hao Warundi waelekee kwa viongozi au shirika za kutetea haki za binadamu ili watetewe. Anaongeza kuwa serikali zote mbili ya Burundi na Kongo zinapaswa kufanya kikao ili zionyeshe njia ambayo Warundi wanaweza kufuatia ili warudi kwao wakati huyu mipaka imefungwa.
Iyo nyifato mu gihe yobandanya, biraboneka ko hovamwo n'ubugizi bwa nabi. Abarundi bari muri Kongo, Abakongomani bakaba mu Burundi, hobaho ukwihorahorana, naho mu migenzo y'Abarundi ukwihora atari kunini.
Hali hiyo ya kushikana vibaya ikiendelea inaweza kusababisha uhalifu kati ya pande zote mbili, ikiwa ni kulipizana kisasi kupitia hata kwa watoto ambao wanaweza kushika vibaya Wakongomani wakitaka kulipiza yaliyofanyiwa wazazi wao huko Kongo.
Ni ukuvuga ko n'abana bavyaye basigaye babivuyemwo imbuto mbi, kuko aguma atunga urutoke ati harya hantu narigeze kugira ingorane ndajayo, hanyuma sinigeze mererwa. Twese turavyumva nk'umuntu aba hafi y'umupaka ko abantu bari muri Kongo bashobora kuba bafatwa nabi, cane cane abantu bagiye kuronderayo akazi, ko hariho n'abagiye barahunga mu bihe birenganye Uburundi bwarimwo bitameze neza.
Huyu naye ni Mrundi mwengine anayeishi mipakani. Anasema kuwa alishasikia kuna Warundi wanadhulumiwa mali zao, wanatumikishwa bila kulipwa na wanaporwa mali zao huko nchini Kongo.
Baravuga rero ko bafatwa nabi na cane cane Abakongomani mu kubakoresha, hanyuma bakoresheje ingero yabo ntibayibahe, ico rero bigatuma Abarundi bariyo bafatwa nabi cane, bakamburwa n'utwo n'udufaranga bavuga ko bafise.
Kati yao kuna walioenda Kongo kutafuta maisha au Warundi waliokuwepo siku zilizopita au tena Warundi waliokimbilia Kongo.
Aho turumva ko haba n'igihe baca igihe bakabafata.
Anaomba Warundi ambao wako Kongo wavumilie.
Nobasaba nti Abarundi bariyo nuko mu gihe babona ko bariko barahohoterwa bokwitura inzego canke bakitura amashirahamwe avugira abantu kugira ngo abantu babavugire babone guhohoterwa kandi ari kiremwa muntu.
Akaomba tena kwenda kwa viongozi wa Kongo wala mashirika yanayotetea haki za binadamu. Anaomba tena Wakongomani kutofanyia ukatili Warundi, wakati hata kabla ya janga la korona Warundi na Wakongomani walikuwa na mawasiliano mazuri.
Abakongomani nabo nobasaba nti nabo nimba ivyo bavugwa ari vyo, ntibihatire kugira nabi, kuko mu Kirundi bakunda guca umugani guheza ngo ibigori bikera.
Akiendelea anasema kuwa hata Wakongomani ambao wako Burundi hawafanyiwi ukatili wowote wakiwa wanaishi vizuri na Warundi.
Rero
Mbele ya kuhitimisha kipindi hiki, turudi kwako Bwana Andre Biadunia, utueleze kuhusu matokeo kidiplomasia ambayo inaweza kufika kati ya nchi mbili kutokana tu na hizo maneno za
Tafuta kwanza kupréciser kwamba hatuyafikia kabisa kwenye uhasama kati yetu sisi na Warundi, bado tuko kwenye bon voisinage, lakini ujue kwamba wafanya siasa huwa wanatafuta namna gani ya kugaubua, ya kutia watu vichwa pamoja, kwa sababu wanapogongana na wenyewe wanapata njia ya kupenya kama wafanya siasa. Lakini uhasama kati yetu haujakuwa, na kama unaweza kuwa ni kidogo sana, ambayo inakuwa na percent ndogo.
Kitu gani kinathibitisha kwamba ni Warundi ndio wanakuwa chanzo cha usalama mdogo pa Uvira na eneo ya kusini katika jimbo la Kivu Kusini? Na je, kurudi kwa Warundi nchini mwao Burundi ni suluhisho kwa swala la usalama mdogo mnaoishi eneo lako?
Hapana, mimi nawaza kwamba Warundi kwa kweli kama kisi tumesema wa uwizi ambao unafanyika ile mavols à main armée kwa mfano, wengi tunashakia kwamba Warundi wanakuwa wanahusishwa katika hayo mambo, lakini percent kubwa ya usalama mdogo ambayo inaletwa na Warundi ni hii infiltration. Na hii sasa kosa kubwa ni sisi Wakongomani, kwa sababu Murundi hawezi kutoka Burundi na hajua atafikia wapi. Ni sisi ndio tunakuwa la base ya ile comme Wakongole. Diplomatie entre pays mbili inaweza kuharibika wakati wananchi wa nchi moja wanaanza kuja kutuingilia. Kama Warundi hivi wanakuja kuleta vita huku kwetu, inaweza kufaire ce que diplomatie inayumbishwa sana.
Turudi kwake vilevile Bwana Filemon, ujumbe gani unaweza kutoa kwa wakaaji wa Uvira na kwa upekee kwa wale wanaokuwa na chanjo ya masemi ya chuki?
Tunajua kwamba tunaongoza watu wasiokuwa watakatifu. Kwa upande wa vijana wa nchi yetu ya Kongo, ninawashauria waache hiyo tabia ya kushota wale wageni wa ukimbizi na watu wengine vidole ya kwamba ni wao ambao wanakuwa chanzo kwa ukosefu wa usalama, wakati si wenyewe hatuna uhakika, hatuna proof ya kuonyesha kwamba ni wao wanafanya vile. Na kwa wale wa vijana wa Warundi wakimbizi na wenye kufanya kazi, ikiwa kweli wanahusika na mambo kama ile ya kuweza kuyumbisha usalama, nafikiri ni vyema waache, kwa sababu itawaletea matatizo mahali ambapo wanaishi. Walikuja hapa kusudi waweze kuishi katika usalama, lakini ikiwa watakuja kuyumbisha usalama mahali ambapo wanapokelewa, nafikiri kwamba itakuwa jambo nzuri, watajikuta kesho wanarudishwa nyumbani kwao.
Bwana Modeste, kipi unapendekeza kama vile baraza la jamii kwa kukomesha shida hiyo na kuweza kupriorize maisha ya pamoja na amani?
Hakuna kuishi pamoja bila mazungumzo, ndugu yangu. Ni lazima watu wanaketi wakizungumuza, na ile kuzungumuza, huyu anatoa matatizo yake, huyu anatoa ya kwake, mnaangalia namna gani mnaweza kufikiria kwa wazo moja la pamoja ambalo linaweza likafanye huyu kurizika na huyu kurizika, na ndio amani. Lakini kama ni kuzungumzia tu bila watu kuketi pamoja, kukamata solution mbalimbali kabla watu hawajaongea, haiwezi kawe vizuri kabisa. Ni lazima watu wanakaa pamoja ili wanapata mawazo ambayo yatakuwa ya mwafaka na kuleta amani katika raia wetu.
Msikilizaji mpenzi, na ni kupitia pendekezo haya ndiyo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu cha siku ya leo. Tulizungumzia kuhusu matamshi ya chuki na maneno mazito dhidi ya Warundi wanaokuwa nchini Kongo ya Kidemokrasia, kwa upekee bondeni mwa mto Ruzizi, hasa kuhusu hatari inayokuwa nayo kwa maisha ya pamoja na amani. Kipindi hiki unaweza pia kuifata ukienda kunako anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Asante na kwa wiki ijayo.